Ya kufungua tukio letu. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema asante kwa yote ambayo Mungu umezidi kuyatenda na kuyafanya Mfalme. Tumeona mkono wako, tumeiona neema yako ya ajabu ikiwa pamoja nasi tangu tulipoanza maandalizi kwa ajili ya tukio hili Bwana. Tazama ni siku imefika tena Mfalme, nasi Jehova tunakwenda kuanza tukio la siku ya leo Mfalme. Taiomba neema yako ikaambatane nasi tangu mwanzo hata mwisho. Tunatamani kwa pamoja nawe Mungu, kwa kuwa hakuna jambo lolote tuliowezalo pasipo wewe. Baba, nakabidhi yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu wa mbinguni, amen. Basi nimkaribishe MC uendelee.
Na unaweza ukamchapia makofi mwenyekiti kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ya kufungua tukio letu, na limekwisha kufunguliwa rasmi tayari.
Hebu kwanza tupate burudani safi kabisa kabla hatujaanza ratiba yoyote ile. Tumshukuru Mungu kwa neema yake ya kutupatia uzima, afya na baraka tele. Nipe nyimbo nzuri watumishi hawa wakapata kumsifu Bwana wakati huo wale.
Habari gani mtazamaji wa Jago TV? Ni wakati mwingine tena ndani ya Jago TV matukio mubashara, ikiwa ni siku ya leo tupo katika chuo hiki cha St. John's ambapo leo mahali hapa kuna uzinduzi wa kitabu ambacho kinakwenda kwa jina la My Identity, yani ikiwa na maana ya utambulisho wangu, ambacho kimeandikwa na Godbetter Simboyi. Kitabu hiki kitazinduliwa mahali hapa. So ambatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ambapo tutakuletea matukio haya moja kwa moja kupitia Jago TV. Nikusii tu usiache kutufuatilia.
Kinachotutofautisha sisi hasa kwenye soko la ajira la leo ni vitu gani vya ziada tulivifanya, ni ujuzi gani wa ziada tuliupata, ni zile sifa gani za ziada tulizibeba wakati tukiwa tunasoma zile degree zetu ama zile kozi taaluma zetu za msingi.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya fursa hii, na nimesimama hapa, naitwa Mchungaji Julius Mkenda, mchungaji kiongozi wa kanisa la Ebenezer Christian Center, na namshukuru sana Mungu kuwepo eneo hili, na leo tumekuja kwa sababu ya ushuhuda wa binti yetu Godbetter Simboyi. Hii maisha yangu nimeona wanafunzi ambao wamelelewa kwenye KASUTA, wengi wanakuwa na maono makubwa, wanakuwa na msukumo wa kuleta mabadiliko. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ameandika kwa ajili ya mabinti wenzake, lakini pia hiki kitabu kwa kuwa mimi nimekisoma, nimekipitia. Hiki kitabu hakimgusi binti tu, hata mvulana kinamfaa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wavulana mkinunue, mkisome. Palipoandikwa binti ondoa, weka mvulana. Jamani amina. Jamani amina. Palipoandikwa binti ondoa, weka nani? Mvulana. Kwa sababu mambo yaliyoandikwa, kuna baadhi ya kanuni alizoziweka huko, nyingine ni za kibibilia, zinamfaa kila mtu. Nyingine ni za kawaida, they are social principles, they are community principles, they are life making principles. Ni zinamhusu mtu yeyote, sio binti peke yake. Haleluya. Kwa hiyo ni kitabu kizuri. Kwa hiyo kitakapozinduliwa, hii hapa nimeshika sampuli hii, sio ya kuzindua, kwa hiyo hakijazinduliwa bado. Kwa hiyo usikitamani, utakipata kikizinduliwa. Kikishazinduliwa, naomba uchukue nakala uende nayo, usiseme mimi nitasoma cha mtu mwingine. Chukua nakala hii, na ukiweza nenda kakipitie, nenda kakifanyie mrejeo, nenda kakifanyie review, andika notes zingine mpya, utatoka na kitu cha kwako na wewe unaweza ukawa umebadilika na ukaandika kitabu kipya. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue fursa hii ni watambulishe baadhi ya wachungaji ambao wako hapa na watu ambao nimekuja nao.
Alaikum. Najua vijana wote tupo mahali hapa, kwa hiyo naamini salamu zote tunatumia. Amen. Basi wakati huu nimekaribishwa kwa ajili ya utambulisho, na mimi ndiye mwenyekiti wa kamati hii, naitwa Fanuel Mwagala, na wakati huu utakwenda kuwaletea watu watambue watu kutoka sehemu mbalimbali, na nitaanza na wageni waalikwa kutoka makanisa mbalimbali. Nitakapokutaja nitaomba utasimama, utatupungia mkono, alafu tutaendelea. Sayuni St. John's kama tupo. Asante, asante, Mungu awabariki. Naona tumefika kwa wingi kabisa, lakini naomba kwa nafasi hii niwatambue viongozi wa fellowship zote za mahali hapa kama tupo. Nitaomba tunyoshe mkono, tupungie mkono kama upo. Asante, Mungu awabariki sana. Lakini nitaomba kutambua uwepo wa vyuo mbalimbali. Taanza na vyuo chuo cha Tomba, tupunge mikono mahali tulipo, watu wote kutoka St. John's. Asante, Mungu awabariki sana. Lakini pia nitaomba kutambua uwepo wa viongozi kutoka serikali ya chuo kama tupo.
Please Fred. Na Mchungaji Fred Msungu atakuwa na session ndefu kidogo ya kuongea. Ni mchungaji yuko kanisa letu la International Christian Center la hapa Dodoma ICC, na pia ni mchungaji ambaye anasisimuliwa sana na huduma za vijana. He is so inspired by the youth. Hallelujah. Mtampenda atakaposimama. Asante, karibu Mchungaji Fred. Mchungaji Profesa Anna Wawa mmeshamwona, lakini kwa sababu natambulisha mchungaji atasimama tena na utupungie. Huyu jina lake la shule Anna Wawa, jina la kuolewa Anna Malaki Solomon. Sasa huyu ni nimesoma naye chuo kikuu Dar es Salaam, kwa hiyo tunafahamiana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mchungaji mwingine ambaye ninafahamu hapa nikimkosa, namuona mchungaji Evans Mandela. Evans anaitwa Evans Erasmus Mandela Mushi. Hebu tupungie. Ni mchungaji wa kanisa la Ebeneza. Asante sana. Namuona mchungaji gani mwingine? Lile lile la kule kule, Mchungaji Anyelwise Ngaga Fijo. Baada ya hapo nina mke wa mchungaji wetu msaidizi kanisani anaitwa Mchungaji Joel. Please simama, Elizabeth. Na tafuta watu mliotoka naye Ebeneza, na wale washirika wa Ebeneza mliokaa huko simameni, isipokuwa huyo. Hebu simameni tupungie. Ehe, tupungieni. Asante. Huyu hapa ni katibu wetu wa kanisa, yeye bado ndio mwenyekiti wa kamati, kwa hiyo sikutaka kumtambulisha. Lakini mwisho, mke wangu mzuri, naomba simama utupungie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mgeni rasmi mtamwona Engineer Imani, na yeye pia ni mshirika wetu wa kanisa la Ebeneza na pia ni mzee wetu wa kanisa. Kwa hiyo hapa nimekaa nina wazee wa kanisa na Godbetter pia tumempa nafasi ya kusimamia hii zone ya St. John pamoja na Samson. Hebu wasimame, wasimame, utasimamia, utajisemea vizuri. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Wachungaji wengine wote ambao wako hapo sio makanisa ambao siwafahamu, naomba mnipungie mkono alafu msimame kama mpo tuwatambue. Karibu rafiki yangu, jisemee tu. Mchungaji Ashbat Obedi kutoka New Vine Church. Asante mchungaji, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Kuna mwingine tena nimemsahau.
Swali la kwanza, nitakuuliza maswali matatu, ni utatujibu yote kwa pamoja.
Jamani, msije kubadilisha mic
Swali la kwanza, utatueleza wazo la kitabu ulilipataje na katika mazingira gani? Hilo ni swali la kwanza.
Asante sana. Naomba nianze na swali la kwanza ambalo linauliza kuhusu changamoto. Ni changamoto nyingi, maana changamoto ni kitu ambacho haukukitarajia. Kwa hiyo katika kukamilisha kitu chochote lazima ukutane na changamoto.
Nikianza na changamoto ya kwanza kabisa ni swala la kutokujiamini. Ni kweli kama vijana tuna vitu vikubwa ndani yetu, lakini kuna muda hatujiamini, kwa sababu hata mimi wakati naanza nilianza kuandika kama kitu, nikasema kama tu makala ambayo naweza nikatoa, sikuwaza kama kinaweza kawa ni kitu kikubwa ambacho na watu wanaweza wakakiappreciate. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kutokujiamini. At the first sikujiamini kabisa kwamba ninaweza kufanya. Lakini pia changamoto ambayo nimekutana nayo ni changamoto ya lugha. Lugha of course ni changamoto ambayo pia imenitesa, kwa sababu kuna muda unaandika Kiswahili unaona ni kitu sahihi, lakini kwenye kitabu kumbe ni kitu ambacho sio sahihi kwa jinsi ambavyo unaandika. Kwa hiyo ukilinganisha na sisi makabila yetu, kuna muda unaandika unaona sahihi, lakini inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo pia ni changamoto nyingine. Lakini nikija pia kwenye mambo ya sayansi ya kuandika, muda mwingine pia ni changamoto, maana kuna mambo ya structure na nini. Kwa hiyo ni changamoto ambayo pia nilikutana nayo katika swala zima la uandishi. Lakini nikija kwenye eneo ambalo nilipata wazo, nilikuwa nikifanya huduma ya mabinti toka nikiwa form 3, ni kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yangu. Kwa hiyo toka nikiwa form 3 nimefundisha masemina mbalimbali ya wanawake, ya mabinti katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinanisukuma sana. Nikiwa advance form 6 kama sio form 5 niliandika kitabu kwenye daftari, lakini kile kitabu mwisho wa siku nilipoteza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa ninakiwaza siku nyingi, lakini ilivyofika mwaka jana mwezi wa 9 nikiwa kanisani nilikuwa naomba. Kwa hiyo hilo wazo la kuandika kitabu likaja kwa nguvu, japo sikuwa nawaza kama naandika kitu kikubwa, lakini hicho kitu wakati naomba kilikuja kwa nguvu. Mungu akanionyesha hadi mazingira ambayo hicho kitabu kitazinduliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikakichukua kile kitu nikiamini ya kwamba Mungu anakupa wazo lakini utakifanyia kazi. Kwa hiyo hivyo ni namna ambavyo nilipata wazo.
Twende kwa nini kimelenga mabinti tu na sio vijana wa kiume.
Na kama ambavyo nimeelezea mwanzoni kwamba Mungu ametuumba, tumeumbwa na vitu vizuri, lakini kwamba hatujaumbwa kufanya kila kitu duniani. Kila mtu ameumbwa katika eneo lake, na kila mtu kuna eneo ambalo analifanya vizuri zaidi kuliko eneo lingine. Kwa hiyo mimi nimelenga mabinti nikijua ya kwamba Mungu alichokiweka ndani yangu kinaweza kikawasaidia mabinti, na nikijua ya kwamba wapo na wengine ambao kuwalenga vijana wa kiume ni eneo lao ambalo Mungu amewaitia.
Asante. Swali la nne.
Asante sana kwa swali. Hicho ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho kwenye jamii ambayo tunaishi sasa hivi imeleta kitu kinaitwa role reversal. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna wanaume wanawake wanafanya majukumu ya wanaume na vitu kama hivyo. Na ninaamini sana katika eneo la kusudi. Ninaamini kwamba kila mtu duniani amekuja kufiti katika eneo lake, na kuna eneo kila mtu Mungu amemweka awe vizuri katika eneo fulani. Kwa hiyo siamini sana katika masuala ya ushindani, kwa sababu katika dunia ambayo tunaishi ushindani ni mkubwa, kwa sababu kila mtu hajui ni eneo gani yeye anapaswa kuwa. Kwa hiyo hichi kitabu kimekuja kuwatazamisha hata mabinti kuwa ni eneo gani ambalo wanatakiwa wasimame wao kama mabinti, na si katika swala la ushindani, kwa sababu kati ya watu milioni ambao wapo duniani kila mtu ana eneo lake ambalo anafanya vizuri. Kwa hiyo hata wanaume wenyewe wana eneo lao na wanawake wana eneo lao. Kwa hiyo siamini katika ushindani, kwa sababu kila mmoja akisimama katika nafasi yake ushindani hautakuwepo.
Asante sana.
Naweza nikakisema huwa kusudi linafungwa ndani ya majira. Mungu hajatuumba kwamba tunaweza tukaishi tu vyovyote, lakini katika kila eneo au katika umri ulionao kuna kitu ambacho Mungu anategemea ukifanya kwa muda huo. Kwa hiyo kwa kutambua hivyo na kwa kutiwa moyo na watumishi wa Mungu akina Daudi, Walikuwa ni watu ambao ni wadogo kabisa na watu ambao hawakutegemewa kama wanaweza wakafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hicho kitu kinanipa ujasiri wa kusimama mbele za watu, na muda mwingine nawafundisha wamama ambao kuna muda unaogopa, lakini kwa kuwa unajua kwamba hichi kitu nimepewa ni kwa majira haya, yamkini umri wangu ukaishia miaka 30. Kwa hiyo ina maana kwamba nitakuwa nimekimisuse kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, ndio maana ninafanya kwa wakati huu.
Asante sana, hebu mchapie makofi na nikupongeze, nikurudishe kwenye eneo ulilokuwa umeketi. Sasa kwa sababu ya muda wangu
Tena kwa hela nzuri, sababu ni mgeni wa heshima. Mungu ambariki sana, na wewe Mungu akubariki sana kwa yale mambo mema unaenda kufanya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo tumekuwepo kwenye tukio na hafla nzuri ya uzinduzi wa kitabu cha Binti Ninayemtafuta ambacho kimeandikwa na binti yetu mzuri sana. Hebu simama Godbetter. Ya, hebu mpe Mungu makofi kwa ajili ya binti huyu. Ya, asante, naomba uketi. Amefanya kazi kubwa nzuri na ya kipekee. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu wote ambao mmetangulia na kujenga msingi wa My Identity. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Sipendi tena kuongeza mambo mengine kwa sababu kuna mambo ya msingi sana yameshaongelewa na ni vyema mtu kawa na jambo la kuondoka nalo.
Hayo ina nguvu na mkono mkuu wa Mungu sana. Kwa hiyo tunaenda kuweka kitabu hiki wakfu, na kwa kuwa tunakifahamu na kwa kuwa tunajua thamani yake kwa wale watakaosoma na kuzingatia, basi tunataka kukiweka wakfu kwa Mungu kikapate kwa sababu ya mabadiliko ya vijana wengi, na kama nilivyosema ni vijana wa kiume na wa kike. Baba wa mbinguni, Mungu mwaminifu, tunakushukuru sana. Asante kwa kipawa hiki ambacho umetuletea tena kwa wakati huu. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana, tunakurudishia sifa zote na utukufu Mungu. Baba, tazama kitabu hiki na maneno yaliyoko ndani yake na ujuzi ambao uko ndani yake na maelekezo ambayo yako ndani yake na neno lako ambalo liko ndani ya kitabu hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunatambua ya kwamba kitapokea uvuvio wako sasa, na kinao uvuvio tunakiweka mikononi mwako, e Mungu wa mbinguni, kikawe sababu ya mabadiliko ya vijana wengi, kikawe sababu ya vijana katika shule, katika vyuo na katika jamii zetu, na wote watakao kusoma, e Mungu wa mbinguni, maisha yao yakapate kufanywa upya. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu uliamua kumtumia binti huyu kwa ajili ya kugusa jamii hii. Nasi tunakipokea kitabu hiki na tunakileta mikononi mwako, e Mungu wa mbinguni, tunakiweka mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu Kristo, kikapate kutumika kwa ajili ya kusudi lako, katika jina la Mungu Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, amen. Basi katika jina la Yesu Kristo kitabu hiki tunakizindua kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Kwa ajili ya mabadiliko ya vijana.
Basi hiki ndicho kitabu chetu ambacho kimeandikwa na mwandishi wetu Godbetter. Kiangalia ni kitabu kizuri, design yake iko vizuri, paperwork yake iko vizuri, coverage na jinsi hapa hata kilivyokuwa structured kiko vizuri. Thamani ya kitabu hiki ni kubwa, na ukiangalia kile kilichoandikwa ni kikubwa, ni jambo kitu ambacho kinaenda kubadilisha maisha ya watu. Nimeambiwa nakala zipo, naomba zifike hapa mbele kwa haraka ili nisikunyime baraka. Hiki kitabu kilichokatiwa utepe hiki kinaondoka na mgeni rasmi. Sasa nikiondoka nacho ni kimoja tu. Naomba hizo nakala kwa haraka. Naomba hizo nakala kwa haraka. Asante, kaa nazo hapo. Amen. Mgeni rasmi na kinunua hiki kitabu nilichokishika kwa 500,000. Nakala yangu ambayo ninafahamu thamani ya hiki kitabu ni zaidi ya hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ikibadilisha maisha ya mtu mmoja, kumbuka mbinguni Biblia inasema yaani mbingu inasimama kwa mwenye dhambi mmoja anapofanyaje? Anapotubu. Kwa hiyo ni kina thamani zaidi ya hiyo fedha ambayo nimeitamka kama mgeni rasmi. Kwa hiyo naomba meza kuu kwanza tuanze kuionyesha ile thamani ya hiki kitabu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Haya, naomba tuanze kutembea huko kwanza. Wale ndugu zangu, panda na kitabu. Naomba tuanze kwa Mzekea hapo. Tuanze kwa Mzekea.
Mimi kitabu hiki nitanunua na kusapoti jambo hili ili version 2 iendelee kutoka. Nitamsapoti kwa shilingi 200,000.
Makofi kwa Yesu.
Na nitampa binti zawadi ya shilingi 100,000 tu.
Amen. Makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi kama alivyosema injinia, ninafahamu huu mahali, na mimi naomba nitatoa cash iliyoko hapa, alafu wao ndio wataihesabu ili nisiwe na ahadi nyingi.
Nimeshampongeza binti Godbetter kwa ajili ya kitabu na kazi nzuri aliyoifanya. Naomba nianze kwa kumsupport kwa shilingi 100,000.
Amen. Makofi.
Nitaomba nitoe shilingi 100,000 na shilingi 1,000.
Amen.
Mkononi mwangu kuna bahasha, kuna hela taslimu 50,000. Kwa hiyo kwa niaba ya Community Chapel tunanunua kitabu kwa 50,000.
Makofi.
Pia nitanunua kitabu kwa 100,000, nitatoa 30,000 na 70,000 nitaimalizia wiki ijayo.
Mimi namsapoti dada yangu kwa shilingi 50,000.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Sana namshukuru sana Mchungaji Mkenda, mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Ebeneza, kwa kila kitu ambacho umekifanya. Ni vitu vingi, umenitia moyo hata pale ambapo sikufanya vizuri bado ulinirekebisha. Asante sana. Lakini pia nimshukuru na mgeni rasmi kwa kukubali, japo ulikuwa ni kwa muda mchache, lakini ulikubali. Nakushukuru sana baba. Lakini pia nimshukuru sana mama Dr. Anna. Kwa kweli kwa mara ya kwanza wakati naanza huduma ya mabinti, binti wa kusudi, ulikuwa ni mtu wa kwanza ambaye nilikushiriki. Mchungaji Jonas, ninakushukuru sana baba. Umekuwa ni baba ambaye unatupenda vijana, unatutia moyo, na kuna muda hatuoni fursa, umekuwa mtu mzuri wa kutuambia fursa. Ulikuwa hausiti kusema binti fanya hiki, fanya hiki, tafuta hiki. Kwa hiyo nakushukuru sana baba. Lakini pia nakushukuru sana kaka yangu Andrew Keha kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kwa kunitia moyo. Kuna muda anasema kwanza ni vitu vingi nisiseme, maana watu watacheka, ila nashukuru sana. Lakini pia nisisahau mama yangu mlezi, mama mchungaji Mkenda, nakushukuru sana, umekuwa mama mzuri sana zaidi ya ambavyo ninaweza nikakuelezea, mama mnyenyekevu, hata kwenye kitu ambacho ninajua nimekosea, lakini bado umenitia moyo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Lakini pia nikushukuru Madam Anita Kato, ninashukuru sana, umekuwa mama mzuri, umekuwa mentor mzuri sana, ninakushukuru. Lakini nikushukuru sana pia Pastor Ashbat Obedi, umekuwa kaka mzuri ambaye umetuonyesha vijana ambao tuko kwenye umri mdogo kwamba tunaweza kufanya vitu. Lakini nikushukuru pia dada yangu na mdogo wangu Asila kwa juhudi zako za kuwa na mimi. Lakini sisahau ni kipekee nimsimamishe mdogo wangu ambaye amenifuata, amekuwa mtu ambaye ananitia moyo, kwa hiyo naomba usimame. Anaitwa Daniel Due Simbo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mdogo wangu. Lakini pia ni washukuru wote ambao mmekuwepo kanisa la Ebeneza, Mungu awabariki sana, mmefanya kitu ambacho sikukitegemea. Lakini pia niwashukuru kamati ya maandalizi ya chuoni na kanisani, niwashukuru sana wana CASFETA wote, niwashukuru sana fellowship zote ambazo mmekuja, na niwashukuru uongozi wa chuo kwa kutupa jengo hili bure na
Tukio letu tulianza na Mungu, naomba sasa twende tukalifunge na Mungu.
Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Tumeviona vyote vikitendeka mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa mbegu hii ambayo imepandwa katika siku hii ya leo kwenye mioyo yetu. Asante kwa ajili ya yote ambayo Bwana yametendeka. Tunakuamini kwa habari ya mambo makubwa ambayo yako mbele yetu na mbele ya binti yetu huyu Godbetter. Asante kwa ajili ya wengine ambao wamepokea mbegu hii. Nami Bwana ninakuomba ikazae matunda, isiwepo ambayo itakufa bila kuzaa matunda. Sifa na heshima ni za kwako Mungu wetu. Asante kwa kuwa unatuinulia kizazi kipya cha vijana ambao wameibeba imani ya kweli na watakao kutangaza katika viwango vinavyokupa utukufu. Mungu tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako. Tunapotawanyika mahali hapa Bwana, amani yako Yesu Kristo ipitayo fahamu zetu ikatufunike, ikatutawale, ukatubariki kila mmoja zaidi ya vile ambavyo tumefanya, zaidi ya vile tulivyowaza. Sifa na heshima ni za kwako Bwana, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.